Sasa majibu mliokuja kupokea hapa sio majibu kwamba Amani anarudi kesho. Nikisema Amani anarudi kesho, maana yake mimi najua alipo, sio? Lakini nyinyi mnajua kwamba alichukuliwa. Hajachukuliwa na serikali, kachukuliwa na watu ambao hatujawajua mpaka sisi. Nyinyi hamjawajua, sisi hatujawajua. Sasa siwezi nikaja hapa nikasema jamani, mimi nitahakikisha kesho saa 6 Amani anarudi. Kwanza mtaniuliza swali, kwa hiyo unajua alipo? Ningekuwa na uhakika kwamba yuko kituo fulani cha polisi au yuko sehemu ambayo mimi taarifa ninazo, ningewaambia kesho saa 6 jambo la Amani huko liliko limekwisha na atarejea, lakini mimi sina hakika. Ndio maana ninashirikiana na vyombo vyangu kuhakikisha kwamba huyu mwenzetu ambaye ametoweka, amechukuliwa na watu ambao hatujawajua, jitihada tuziongeze aweze kupatikana. Akishapatikana, msimamo wangu ni ule ule, tumuulize mwenzetu alichukuliwa na nani. Huyo ambaye atakuwa amemchukua sasa, naye aulizwe alimchukua kwa sababu gani, alimpeleka wapi. Kama unamdai deni, kama ambavyo wale watekaji walisema kwamba tunafuatilia muamala wetu wa milioni 5 kwa rafiki yake, na huyu ndio atakayetusaidia. Sasa yeye hadaiwi, anayedaiwa rafiki yake, basi yeye awasaidie kumpata huyo rafiki yake. Lakini pili, sheria ya nchi hairuhusu wewe kama unamdai fulani, nenda katoe taarifa polisi, akamatwe, halafu itaonekana je, ni utapeli, wizi wa kuaminiwa ambao ni criminal offense, atapelekwa mahakamani. Huwezi mtu kujianzishia tu utaratibu, una jeshi lako mwenyewe. Kwa hiyo mtu ukiwa unamdai, unatuma kikundi chako, wanakwenda wanamwaresti mtu, hatukutoi mpaka fulani atulipe pesa yetu. Hakuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuwe na subira. Swala la simu ya Pendo nimeshalieleza vizuri kwa mujibu wa uelewa wangu. Majibu yanayoweza kuwasaidia Watanzania kujua kuwa Amani yuko wapi au atapatikana lini. Fred huyu mwenyekiti wa kanda alikuwa anasema wanataka majibu yanayoweza kuwasaidia Watanzania kujua kuwa Amani yuko wapi au atapatikana lini. Hili mimi nimeshalieleza. Tunachotaka ni ushirikiano wenu na wananchi na wao wa Tanzania watusaidie, kwa sababu kama mtu amechukuliwa, obvious atakuwa labda amewekwa kwenye nyumba fulani, hiyo nyumba ina mwenye nyumba, ina watu. Ndio maana tunasema Watanzania wajue tukio hili, watusaidie, na sisi tunaendelea na uchunguzi kupitia jeshi la polisi. Sasa mtu anasema mbona uchunguzi unachelewa kukamilika? Masuala ya namna hii hatuwezi kusema kwamba leo au kesho yatakamilika, lakini sisi sote tunatamani jambo hili liishe kwa wakati muafaka ili kutoleta madhara kwa yule ambaye ameathirika na tukio hili. Kwa hiyo tuwe na moyo wa uvumilivu, lakini pia tuaminiane. Nyie meja cause yenu ni kumtaka Amani, na sisi serikali vile vile, huyu ni raia wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba inasema kila raia ana haki ya kuishi ndani ya Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania eneo lolote lile, akiwa huru, akiwa salama. Kwa hiyo serikali pia haiko concerned na matukio ya namna hii. Kwa hiyo wito wangu tushirikiane, lakini pia tuaminiane. Nyie mkiamini kwamba jeshi la polisi na serikali iko concerned. Problem ni kwamba wakati mwingine wako wanaodhani kwamba sisi hatuguswi, ila wao wanaguswa zaidi. Lakini nataka niseme binadamu yoyote ni mtu value, kiumbe yoyote ana thamani kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo sisi tuko concerned, tunavaa pia uhusika wa wazazi wake, wa familia yake, wa nyie chama chake. Kwani nani anataka hapa kila siku tuje tu tuwe tunazozana? Nani anataka? Sisi tunataka tukutane katika matukio mazuri. Tumemaliza uchaguzi, Tunaingia kwenye tukio hili, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunakutana kwenye vikao vya RCC. Tusingependa kuwe na mizozo. Hakuna kiongozi yote ambaye hapendi utulivu katika eneo lake. Nani anataka kwamba leo imekuwa hivi, kesho hivi, kesho hivi? Kwa hiyo sisi pia tungetamani jambo hili lifikie mwisho, lakini katika kufikia mwisho ni lazima trust iwepo, tuaminiane na nyie mjue kwamba kazi inayofanyika ni kazi kubwa. Tusiwa discourage wenzetu wa jeshi la polisi, lakini polisi hawa hawa watoto walipotekwa hapa wa shule ndio waliowapata kwa njia hizo hizi tunazozitumia. Polisi hawa hawa ikitokea uhalifu wowote katika familia zetu ndio huwezi kwenda kuripoti kwingine. Hata wanachama wa Chadema kukiwa na tukio lolote ndani ya familia, hata mkigombana tu kwa wivu wa mapenzi na ukaona usalama wako huko hatarini, utaenda kuripoti wapi? Sio kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo lazima there must be a trust kati yenu serikali kupitia jeshi la polisi. Lakini mna haki pia ya kupaza sauti mkiona kuna mambo pengine kwenye jeshi la polisi hayaendi sawa sawa, ni haki yenu, wala hakuna anayewazuia. Na ndio maana mimi kama mwanasiasa wala sishangazwi na hiki ambacho nyinyi mnakifanya, kwa sababu hapa kuna mambo mawili, kuna kumtafuta Amani, lakini pia na nyie si mnateki political advantage, mnapiga kidogo na siasa. Ndio, situambiane ukweli. Maana kwa mfano wakati mnaelekea huku na hilo zogozogo la polisi, hata mimi hapa sijajua kinachoendelea, tayari taarifa imesharushwa kwenye mitandao. Wanachama 17 wa Chadema wakamatwa. Mimi najiuliza wamekamatwa kwa kosa gani? Niambia RPC, wewe ndio umewakamata. Unawakamata wa nini? Rafiki zetu wa Chadema hauna haja ya kuwakamata. Tuwakamate tuwapeleke wapi? Kwa ajili ya nini? Kama wamekuja kutukumbusha wajibu, na ni haki yao kutukumbusha sisi wajibu wetu. Kuna tatizo? Hakuna tatizo lolote lile. Lakini pia nataka muelewe kwamba swala la uchunguzi sio swala ambalo tunaweza tukalifanya liwe public. Tukilifanya hivyo na wenzetu upande mwingine, maadui zetu watajua mbinu zetu, watakaunta mbinu zetu, itachelewesha jitihada zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwapeni tu pole kwa hili tukio la upoteaji wa kijana Amani. Najua nyie ni raia wema mnaoheshimu sheria za nchi hii, lakini pia sisi serikali tupo tayari kukosolewa pale ambapo kuna jambo haliendi vizuri, kwa sababu hata baba wa taifa alituasa kwamba tukubali kujikosoa ili tuweze kufanya maendeleo makubwa katika nchi yetu. Kwa baada ya maelezo yangu hayo ya muda mrefu, mimi ninawashukuruni sana wana Chadema na wanahabari kwa ujumla. Nataka niwahakikishieni pamoja na tukio hili, mkoa wa Mwanza wenye watu milioni 3.6 bado ni salama. Matukio ya namna hii yaliyojitokeza yametuhuzunisha, yanatuhuzunisha, na sisi tutaendelea kushirikiana na nyie katika shughuli mbalimbali za usalama wa Mwanza yetu, lakini pia za maendeleo ya mkoa wetu wa Mwanza.